Maisha yana mambo ya kutisha sana. Wakati mwingine unajikuta unaangalia tatizo na unaona tatizo kuwa ni kubwa sana kuliko uwezo wako. Inawezekana ikawa ni pesa, inawezekana ikawa ni ishu za kifamilia, inawezekana kuwa hofu ndani yako au jambo lolote tu ambalo linakutisha sana, linakuumiza moyo, linakuhangaisha. Na ukweli ni kwamba watu wengi hukimbia na wengine hukata tamaa kabisa. Lakini ngoja nikuambie kitu kimoja siku hii ya leo. Kulikuwa na kijana mmoja mdogo tu anaitwa jina lake Daudi. Siku moja alikutana na tatizo kubwa sana, yaani jitu moja la miraba minne linaitwa Goliath. Watu wote walimwogopa Goliath huyu, walikimbia sana mbele zake, lakini Daudi yeye hakukimbia. Alisimama na akasema, mimi nakuja kwa jina la Mungu. Wala Daudi hakuzitegemea nguvu zake mwenyewe, ila ndani yake alijua yuko Mungu mwenye kuweza kumpigania na kuliangusha jitu kubwa hilo, Goliath. Na Daudi aliweza kushinda. Alichukua jiwe moja tu akarusha, na jiwe lile likampata sehemu za kichwa Goliath, akaanguka chini, na Daudi akashinda, akaliangusha jitu hilo kubwa. Sasa nini siri ya Daudi katika jambo hili? Daudi anatufundisha kwamba tatizo lako linaweza kuwa kubwa, lakini Mungu wako ni mkubwa zaidi kuliko tatizo ulionalo. Hivyo katika siku hii ya leo nakutangazia Goliati wako ya kwamba mbele za Mungu Goliati ni mdogo sana kiasi kwamba hatoshi hata kwenye fingerprint moja ya Mungu. Basi nikutie moyo katika siku hii ya leo, changamoto yako ulionayo, mtegemee Mungu, mkabidhi, mwambie wewe Mungu wangu ni mkubwa zaidi kuliko changamoto nilionayo, naye Mungu atakutendea. Mungu akubariki sana katika siku ya leo. Mimi ni msimuliaji wako ninaitwa William Charles. Bye. See you.